Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Klabu ya soka ya Simba Sports Club inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara hapo siku ya jana wakiwa katika nchi ya Misri majira ya saa 1 usiku wameweza kucheza mchezo wao watatu wa kirafiki, ambapo Simba Sports Club wameweza kucheza mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Al Adalah, klabu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza kutokea Saudi Arabia. Habari njema ni kwamba klabu ya soka ya Simba imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Adalah kutokea katika nchi ya Saudi Arabia. Fahamu kwa upande mwingine mchezo huu umeweza kuchezwa katika uwanja wa New Suez Canal ambapo Simba kwa upande mwingine wameikabili Al Adalah. Kwa upande wa klabu ya soka ya Simba walikuwa wa kwanza kujipatia bao ambapo bao lao lilifungwa na mchezaji Steve Mukwala mara baada ya Fabrice Luamba Ngoma kuweza kupiga pasi ndefu kisha ikamkuta mshambuliaji mpya wa Simba raia wa Uganda Steve Mukwala na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza. Lakini bao la pili la Simba lilitokana na pasi ya mpenyezo iliyopigwa na Fabrice Ngoma ikamkuta Joshua Mutale Sanchez ndani ya box pembeni kulia mwa goli la mpinzani, akapiga shuti la kwanza likaenda kugonga mwamba na mpira ukamkuta tena. Baada ya kugonga mwamba anapiga shuti la pili la chini chini kisha anaipatia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Lakini mpaka half time klabu ya soka ya Simba walikuwa wakiongoza kwa bao 2-0, lakini Al Adalah wameweza kupata bao lao la kwanza kutokana na golikipa Ali Salim kumchezea mazambi mshambuliaji wa Al Adalah. Kwa hiyo wakaweza kupata penati na penati hiyo ikaweza kufungwa katika dakika ya 47. Kwa hiyo mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi mnyama Simba wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Al Adalah. Kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho Simba waliweza kuanza nacho, golini alianza Ali Salim, namba 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 akianza Chamou Karaboue, 5 Che Malone Fondoh, 6 Mzamiru Yassin, 7 Edwin Balua, namba 8 Fabrice Ngoma, 9 Steve Mukwala, 10 Jean Charles Ahoua, 11 Joshua Mutale. Kwa upande wa wachezaji wa akiba kulikuwa na Agustino Kejefa, Mashaka Awesu Awesu, Kelvin Kijili, Huseni Abeli, David Kameta Duchu na Fredi Michael Fungafunga. Kwa hiyo tunaona mnyama Simba ameweza kucheza mechi tatu pale nchini Misri katika pre-season ambayo wameweza kuifanya kwa kipindi cha wiki tatu, na mara baada ya kumaliza mechi hizo, kwa upande mwingine Simba Sports Club wameweza kushinda mechi zote tatu na sasa watarejea nchini Tanzania tarehe 31 kwa ajili ya kuja kujiandaa na ile siku ya Simba Day inayotarajiwa kufanyika tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Tuambie neno la comment kutoka pre-season ambayo Simba wameweza kuifanya. Wewe umefuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Kama umefurahia Simba kushinda dhidi ya Al Adalah, like video yetu ili tuende sawa.